Mayele ampa mamilioni kipa Simba. Mabosi wa Simba juzi walimpa kipa wao namba 3 Ally Salim shilingi milioni 10 kama sehemu ya ahadi endapo asiporuhusu bao katika mchezo wa Kariakoo Derby. Dabi hiyo ilizikutanisha timu kongwe za Simba dhidi ya Yanga ukiwa ni mchezo wa Ligi Kuu Bara uliopigwa kwenye uwanja wa Mkapa, Dar es Salaam. Katika mchezo huo, kipa huyo alionyesha ubora kupangua na kuzuia mashuti mawili ya mshambuliaji tegemeo wa Yanga, Mkongomani Fiston Mayele. Mmoja mabosi wa timu hiyo kutoka bodi ya wakurugenzi ya Simba amesema kuwa kipa huyo kabla mchezo alipewa ahadi hiyo ya fedha. Bosi huyo alisema kipa huyo alipewa ahadi ya kufikisha clean sheet ya pili watakapocheza dhidi ya Yanga ambayo alitimiza kwa kuokoa michomo golini kwake. Aliongeza kuwa kipa huyo alikabidhiwa fedha hizo mara baada ya mchezo huo ambao ulimalizika kwa Yanga kufungwa mabao 2-0 yaliyofungwa na Henock Inonga na Kibu Dennis. Na nukuu maneno yake, kabla ya mchezo wa Kariakoo Derby, Salim alikaa kikao na viongozi mara baada ya yeye kuchaguliwa kwanza katika kikosi cha kwanza. Katika kikao hicho aliwekewa mtego wa kutoruhusu bao katika mchezo wa dabi dhidi ya Yanga ili afikishe clean sheet ya pili baada ya ile dhidi ya EF. Hivyo baada ya kuifikisha clean sheet hii ya pili, uongozi umempatia bonasi hiyo Salim kwa ajili ya kumuongezea morali ya kupambana katika michezo ijayo ya ligi na kombe la FA, alisema bosi huyo. Akizungumzia hilo, meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ali alisema kuwa Salim anastahili pongezi kubwa kutokana na kiwango bora ambacho amekionyesha katika mechi kubwa. Haikuwa mechi nyepesi kwetu, akicheza mechi ngumu ya dabi, alionyesha kiwango bora akiwazuia washambuliaji kama kina Mayele kushindwa kufunga mabao.